Hello, mambo vipi mtazamaji wa ZASTER TV? Naitwa Givan. Leo katika kipindi chetu cha Junction nimebahatika kukutana na Director Keby. Atatuambia mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Poa, habari yako?
Nzuri. Majina yako mkamili unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Kabwabwa.
Mzaliwa mkoa gani?
Iringa.
Hapa Dar es Salaam umekuja kufanya nini?
Nimekuja kutafuta maisha.
Una muda gani hapa Dar es Salaam?
Na miaka 10 na kitu.
Wewe ni director pia ni cameraman katika hii industry, uko na muda gani?
Na zaidi ya miaka 12 nafikiri au zaidi kidogo.
Kitu gani ilikushawishi mpaka ukaingia kwenye hii industry?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda, kwa hiyo nikaona nikikifanya kinaweza kanipa matokeo.
Changamoto gani ambazo unapitia kwenye mambo yako ya sanaa?
Changamoto ambazo napitia kwa sasa sio mimi peke yangu, ni wasanii karibia wengi, ni swala la soko. Maana masoko ya movie kwa sasa hivi hayapo sawa na yale ambayo tunategemea, kuna wakati tunaona yanayumba, hayaendi sawa.
Bwana, mimi nasikia, sio kusikia, pia naona wasanii wengi wa kike huwa wanalalamika sana, madirekta wengi mkiwaita kwenye kazi huwa kabla ya kufanya kazi huwa mnataka kingono.
Hapana, kwa mimi nakataa hilo.
Kwa nini?
Kwa sababu mapenzi ni makubaliano ya watu wawili. Ina maana huwezi kuwa na mahusiano na mtu ambaye hamjakubaliana. Kama yeye amekuwa na wewe na wewe umekuwa na yeye, ina maana mmependana, mmekubaliana. Kwa hiyo sio tatizo la madirekta. Binadamu yoyote anapompenda mtu akikubaliana, basi wanaweza ingia katika mahusiano.
Lakini kwa nini walalamikie nyie tu madirekta? Kwa nini? Mbona wasiwalalamikie watu wengine?
Nafikiri hata huyo anayelalamika yeye hajaitembea na director, ila anapoona wenzake wanapewa nafasi nzuri yeye amekosa, hasemi sababu ni uwezo, anasema kwa sababu ya yule ametembea na wale ndio maana amewapa nafasi. Ila kiukweli kabisa hiyo kitu hamna. Sisi tunaangalia hili ni biashara. Hauwezi ukampa nafasi mtu eti kwa sababu ya kutembea naye, hapana. Unampa nafasi mtu kwa sababu ya kuweza kufanya kile kitu na kwamba hela yako unawekeza pale unaona itarudi.
Kitu gani kinakukera sana katika kazi zako?
Hiyo ya kusema madirector malaya. Wakati unajua kabisa malaya ni mwanamke, mwanaume ni lijali.
Okay. Wewe kama director, kitu gani ulinufaika katika kazi zako?
Mimi nanufaika kama hivi leo umekuja umenioji, naonekana manufaa ya kwanza. Ya pili, naheshimika na watu. Ya tatu pia naishi na kula, napata kipato. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo nafurahia katika kazi yangu, sababu inanipa kipato na pia inanitambulisha kwa watu.
Umefanya kazi kama ngapi?
Na kazi nyingi nyingi tu, lakini sasa hapo naweza nikaa nazikumbuka chache ambazo pengine ni za karibuni.
Kitu gani ambacho huwezi kusahau katika maisha yako?
Ambacho siwezi kusahau? Mimi kila kitu nasahau, tena hasa vibao navisahau kabisa, sipendi kuvikumbuka. Ila hela siwezi kuisahau.
Kitu ambacho kimekutokea ukiwa kwenye shughuli zako za sanaa ambayo yani ukikumbuka unasema kweli sanaa iliponitoa nikikumbuka mpaka hapa nilipofika, yani huwezi kusahau.
Mimi siwezi kusahau, nilikuwa na jamaa yangu zamani, tunaanza sanaa, tukawa tunachukuliwa kwenye makampuni polini humo, mnaenda kufanya show. Kwa mkienda huko mvua zinanyesha, baridi, wakati wa kurudi gari unakuta sasa mlienda kwa gari ambayo mlikuwa mmepelekwa sawa, lakini kwa kurudi mnakuta mmeachwa pale, mtajijua wenyewe, ile gari imeondoka mapema. Kwa hiyo mnarudi na gari ya muziki. Sasa kukaa juu ya maspika mpaka mnakotokea kidogo inakuwa ilikuwa ni mtihani hiyo, siwezi kukumbuka. Na huwa naonaga ni mbaya ilikuwa, lakini huwa nafurahia kwa sababu ni historia.
Una mke?
Bado sijaoa.
Una watoto?
Ndio.
Watoto ngapi?
Mmoja.
Kwa nini umezaa na nje ya ndoa na bado hujaoa?
Kwa sababu mimi ni kijana, kwa hiyo pengine ungeniuliza, yani mtu ambaye hana mtoto akiwa na umri kama wangu ndio ungemuuliza kwa nini hana mtoto, tungesema na matatizo ndio hospitalini. Mimi unabidi ufurahie tu, umri unaruhusu.
Kwa Sasa hivi una date nani?
Na mpenzi wangu.
Anaitwa nani?
Sasa maswali kidogo huwa sipendi sana kuyajibu. Hata wewe nikikuuliza huwezi kulijibu hilo. Naomba tu tuongelee mambo mengine hilo.
Yaani unaweza tu sema mimi na date bwana, si una mpenzi wako? Unasema mimi na date mtu fulani. Basi. Hivyo.
Unapotangaza sehemu yako ambayo wewe unatuliza moyo wako, unakaribisha vita katika maisha yako, kwa sababu wengine watashindwa kukupiga wewe, watamtumia yule mtu ambaye unampenda. Kwa hiyo sipendi sana kumuingiza katika mitihani ninayopitia mimi.
Mwenye una date naye ni msanii ama mtu wa kawaida?
Ili mumtafute au inakuwaje? Ni msanii.
Bongo movie, Bongo Flava.
Bongo movie.
Okay, katika mahusiano yako, changamoto gani unapitia katika mahusiano yako?
Changamoto mimi kwangu sioni kuna changamoto kubwa, kwa sababu mapenzi yana vitu vingi, kwa hiyo hata ukieleza hutovimaliza, kwa hiyo vyote vimekuwa vya kawaida tu.
Na hivi sasa mtu akitaka kufanya kazi na wewe, anakupataje?
Mimi utanipigia kupitia mawasiliano, simu yangu, utanipata direct. Nihitaji?
Unaweza kutaja namba zako, pia unaweza kutaja mitandao yako, Instagram, Twitter, Facebook, yote, pia na YouTube unaweza kutaja.
Namba yangu ya simu ni 0656 027 627. Wanaonipigia kwa sababu ya kazi tu ndo napenda wanipigie. Alafu kwenye Instagram utaandika KB Movies. Ukienda Facebook utaandika Emmanuel Kabwabwa. Ukienda Twitter utaandika Emmanuel Kabwabwa. Nafikiri ukienda WhatsApp namba ni hiyo hiyo ambayo nimeitaja.
Mtu akitaka kufanya kazi na wewe, gharama yako kiasi gani?
Gharama ni maelewano tu. Sina bei rasmi, ni maelewano.
Una kipi cha mwisho cha kuambia mashabiki zako?
Mimi cha mwisho ni kuambia kwamba mashabiki zangu waendelee kufuatilia kazi zangu, kwa sababu kazi ninavyoandaa naandaa kwa sababu ya mashabiki, na ninajua mashabiki wanachokihitaji. Kwa mfano sasa hivi nina kazi ambazo naenda kuziachia, nafikiri ziko ngapi? Kuna hii ambayo ipo hii Surprise, ipo promo yake ipo YouTube inaitwa Surprise. Ukiingia YouTube ukiandika KB Movies utapata pale. Kuna movie nyingine inaitwa Mwenye Nyumba. Hizi movie zangu zote nafikiri zitaingia sokoni. Alafu na movie nyingine inaitwa Mbwa Kichaa, na movie nyingine inaitwa Thamani ya Mama. Hii ni movie nzuri sana. Thamani ya Mama, hii ni movie nzuri sana, ukiangalia unajifunza vingi. Na movie nyingine inaitwa Penzi Mzigo. Yaani na movie ambazo kwa sasa nimezitengeneza kwa sababu ya jamii. Na kuna movie nyingine naendelea kutengeneza. Nikiachana ambazo tayari nimeshazitengeneza zimeenda, hizo Taita sasa nimejua, sijui Msingi Kiuno, movie nyingi nyingi. Lakini kwa sasa msubiri hizi ambazo zinakuja, ambazo zinakuwa zina nguvu zaidi, zitawafurahisha na mtajua kwamba mimi nafanya kitu gani.
Bwana KB, asante sana. Sisi kama ZASTER tumefurahi pia kukutana na wewe na ufanye uoe. Sawa?
Dada samahani. Wewe umeolewa?
Mimi nimeolewa.
Kweli?
Ndio.
Ah, sawa basi na mimi nitaoa.
Ndugu mtazamaji wa ZASTER TV, asante sana kwa kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Leo tumepata tumeongea mawili matatu. Pia nyewe wenyewe mmeona. Mimi sina mengi zaidi ya kuongea. Ila tu ndugu zangu, msikose kulike, kucomment na kushare, pia na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER TV, mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook tunatumia ZASTER TV. Pia mimi Instagram natumia Official Given. Usikose kulike, comment na kusubscribe YouTube channel yetu ZASTER TV. Wakati mwingine na kwaheri.